Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi kuenjoy life, na kama mambo hayapo sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sasa siku hii ya leo nataka nikuletee update ambapo hii imetokea kama siku 4 au 5 zilizopita, kipindi kile ambapo kulikuwa kuna msiba wa msanii Godzilla almaarufu kama King Zilla. So rest in peace King Zilla. Na sasa katika ule msiba ni kwamba watu wengi sana walijitokeza ikiwemo viongozi wa serikali, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwepo katika mazishi, na pia vile vile walijitokeza wasanii mbalimbali ikiwemo wa Bongo Flava na Bongo Movie. Sasa ukiachana na hilo ni kwamba katika hao watu wote waliojitokeza ni kwamba msanii Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz hakuonekana katika mazishi hayo, ambapo watu walikuwa wakimhoji mama mzazi wa msanii huyo, ambapo mama mzazi mwenyewe alisikika akisema kwamba sababu mojawapo ambayo ilimsababisha mwanaye kutokuwepo katika msiba ni kwamba Diamond Platnumz yeye alishindwa kuja kutokana na kwamba atakuja kama vile kuvuruga msiba, kwa sababu uwaga akionekana katika maeneo kama hayo uwaga watu wote wanamfuata Diamond, wanaachana na msiba. Saa hicho ni kitu ambacho hakipendezwi sana na jamii, hakipendezwi sana na wafiwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mama Diamond alikuwa anazungumzia swala hilo kwamba iwapo Nasibu angeonekana katika msiba ingeleta vurugu kidogo, ni kwamba watu wangejazana na kumzonga Nasibu, yani Diamond Platnumz, na kuto kuzingatia hata zile hotuba ambazo zinatolewa katika msiba, kwa sababu hicho kitu kilishawahi kutokea before. Ni kwamba Diamond pia alishawahi kuhudhuria msiba na watu wakamfuata yeye mpaka kitu ambacho kilipelekea Diamond kutolewa nje ili watu wa concentrate na kile na ratiba ya msiba inapokwenda. So hicho ndio kitu ambacho kilitokea. So unaweza ukadondosha maoni yako kuhusiana na swala zima hilo lililozungumziwa hapo, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boy's out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.